Mtu anakuuliza, baba, hivi mbona sifanikiwi? Naanzisha biashara kidogo, sijui duka langu linastawi linastawi, baba, nashangaa tu siku linashuka wup, kwisha, yani mtaji kila kitu kimeisha, si unafanya hiki na yani hakina baraka yote. Padri, nifanyeje? Hebu tujaribu kuchunguza, tuseme ukweli. Mfano Zaburi ya 128 mstari wa kwanza, heri kila mtu amchaye Bwana. Manake mstari wa pili unafuata, kazi ya mikono yako au taabu ya mikono yako, zile kazi unazofanya hakika utazila, lakini ili uzile inabidi mstari wa kwanza umeushika kwamba heri wewe unamcha Bwana. Hiyo kazi yako ina Bwana. Kazi nyingi hazina Mungu, nyingi ni dhuluma. Kwa mfano unaenda gereji, unaenda pengine unaenda kutengeneza gari lako, inatokea pengine siku kuna kifaa fulani cha gari, unashangaa fundi anapiga simu dukani kwako, anaulizia shilingi ngapi? Tena amesha kupanga kwamba sema bei kubwa. Unaenda na fundi pale, unashangaa wewe ambaye uko dukani, ambaye unauza duka sasa, unataka faida ubarikiwe, yani ili iendelee, unaungana na fundi, mnampiga yule ambaye amekuja kununua vifaa vya gari lake. Yaani anaweza kununua kifaa mara mbili ya bei ulionunulia, na unataka baraka, duka listawi liendelee. Pengine hajui, unatumia ujinga wake. Baadaye anafika mahali, anaenda kuulizia mahali, anashangaa kifaa ni tofauti, ni kile kile, lakini bei yani umezidisha mara mbili zaidi. Anabaki na manunguniko, hakuambii hata, anaamua tu kuhama mahali, anaenda sehemu nyingine, lakini kuna baki manunguniko. Wapo ambao wanauza sijui nguo, duka la nguo, sijui viatu, unaweka cha juu. Ukitaka tena duka jingine unamwambia, unampa ishara tu mwenzako yuko kule, sijui nguo hii, mwambie sijui nini nini nini, tayari umeshaongeza hela. Unamuuzia mtu kitu bei kubwa, yaani unataka super maximum profit juu ya mgongo wa mtu. Mtu anatoka dukani amelalamika, anaenda kuulizwa umenunua shilingi ngapi hiki kiatu? Nimenunua 250,000. Mbona hivi vinauzwa 75,000? Unaanza kushangaa sasa, yani unashangaa tu biashara yako inaenda inaenda inaenda, ina malalamiko mengi, ina laana za watu, watu wamenung'unika mno mbele ya Mungu, umedhulumu. Watakushtaki kwa Mungu tu kwamba ni yani hii hali sio, imekuwa hivi na hivi na hivi, nimeenda kununua lakini nimepigwa, nimepigwa. Sasa hizo za kusema nimepigwa nimepigwa, usifikiri kuna mwingine ambaye hazisikilizi. Ni Mungu anazisikiliza hizo. Sasa hizo hapo zinafanya washanga hata iwe dukani, sijui wapi, hakuna baraka za Mungu. Na kadiri ya Zaburi ya 128, wewe humchi Bwana, unaumiza wenzako na biashara yako inaambatana na lawama za watu. Kwa hiyo ndio maana hata kitu hakiendelei. Kwa hiyo wakati unalalamika, sijui kazi yangu endelee, kila kitu ninachokishika kinaanguka, fanya hivi si kinaanguka. Hebu chunguza vizuri. Unafanya kazi na Mungu? Takatifuza kazi yako. Sanctify your career wanasema. Takatifuza kila unachokifanya, kifanye kitakatifu ili Mungu awepo. Unauza vitu vya wizi. Kitu kimeibiwa huku ni cha wizi, unauza. Halafu unategemea nini? Baraka ya Mungu ili duka listawi. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana.